Vatican, mtaguso mkuu ndio ulioanzisha ujamaa, na ujamaa wenyewe umeanzishwa Vatican. Mtaguso ni nini? Mtaguso ni mkutano mkuu wa Roman Catholic, maaskofu wote kupanga namna gani dunia iongozwe kikato. Na anasema nchi inapokubali kuongozwa kijamaa imekubali kuwa chini ya nini? Ya kanisa. Hivyo haina budi ilipie michango ya kanisa la ulimwengu mzima, Universal Church. Lazima mkubali, maadamu mmekubali kuongozwa nini? Kikanisa Kiroman, lazima mchangie kanisa la ulimwengu. Ina maana mali zote zinapotoka Tanzania, usifikiri nchi inakuwa maskini kwa ajili gani? La, inakuwa maskini kwa sababu zile mali haziwanusuru wananchi, bali zile mali zichangie kanisa la wapi? La Papa. Na ndio hii michango sasa hivi mmekatishiwa kiujanja mjanja, imeitwa VAT. Imeitwa VAT, kirefu chake Vatican. Sijui mmenielewa eh? Na mtake msitake, nyinyi wenyewe ndio mnayolitajirisha kanisa. Hii ndio mipango namna gani kanisa Katoliki linavyobomoa nini? Uislamu. Na nimchambue tena, mimi leo kanisa Katoliki nalichambua sana. Nalichambua sana na nina maana yangu ya kulichambua hili kanisa. Kanisa Katoliki limepanga mikakati gani? Katika ukurasa wa 21. Maana huyu mtu mwenzenu wamemuandaa, na walipomuandaa akawiva. Katika ukurasa wa 20 mpaka 21 nimeweka vifata vifata hapo. Anasema mapadri wa Menor walikubali kumlipia tiketi ya kwenda na kurudi mpaka England kwenda New York, safari yake ya kutoka Tanganyika hadi England na kurudi na kulipiwa na chama chake. Shirika la Menor limekubali kumlipia kuja hapa kwa vile huyu ni kiongozi Mkatoliki, mtu kutoka wilaya ya Musoma, mtu kutoka wilaya ya Musoma, na tumeonelea ni vizuri apate fursa ya kuona Ukatoliki huku Amerika na pengine kupata masomo zaidi kwa Watanzania. Anaandaliwa hapo. Waislamu wanafanya nini huyo? Anaendelea, Menor Fathers wamekubali kumlipia tiketi ya kwenda Amerika na kurudi England kwa vile huyo ni kiongozi Mkatoliki, mtu kutoka wilaya ya jimbo la Musoma ambaye anaheshimiwa na mapadiri wetu, kwa vile nia ya serikali ya Waingereza kuwaandaa wenyeji kwa madaraka kupitia mgongo wa nyuma ili kanisa litawale kupitia mgongo. Kuwazungu ni mbinu za Waingereza kuwaandaa wenyeji kwa madaraka ili walisimike kanisa nyinyi bila ya. Anaendelea anasema, shirika la Menor limeona kwa msaada wowote linaweza kuwapatia viongozi wa Kikatoliki utakuwa ni kulisaidia kanisa. Huyu ni Mkatoliki mzuri, mtu mwenye msimamo na busara katika kutaka kuwaendeleza watu wake katika uhuru kamili. Hakosi kuwa ana habari kuna wapinzani fulani wenye siasa kali katika chama chake. Huyu ndio atatusaidia kubomoa nguvu zao. Huyu ndio atatusaidia kubomoa wenye siasa kali kina nani? Huyu ndio anawajua vizuri. Kwa hiyo Waingereza wakamuandaa kumweka baba wa Ukatoliki, halafu huyu awajue wale wenye siasa kali. Na anaendelea anasema, anawajua zaidi katika chama chake, lakini anajitahidi kukiongoza katika njia inayokubalika. Chama hiki nacho kimeanzishwa rasmi serikalini ili kimlinde, wala sio cha siri tena. Sasa sio cha siri tena, ndio ile CCA kimeingizwa kubomoa vyama vyenye siasa, ina maana kubomoa vyama vya. Anaendelea anasema hivyo, kutokana Nyerere kuwa Mkatoliki na kuwa kiini cha kundi la watawala, Alikuja kuwa kiungo muhimu kati ya kanisa na serikali. Maneno haya nikiyasoma mtafikiri uongo, kitabu hiki hapa. Hiki hapa. Hivyo kutokana na Nyerere kuwa Mkatoliki na kuwa kiini cha kundi la watawala, alikuja kuwa kiungo muhimu kati ya kanisa na serikali. Sio naongopa. Kwa hiyo huyu kaja kuwa kiungo muhimu, na huyu ndio tumemsimika kuwasahaulisha wale waliotafuta uhuru. Hapa mwelewe sana hapa. Huyu ndio kasimikwa, kusimikwa kwake kuwasahaulisha wale kina nani? Kuna kitabu chochote cha historia kinachosema waliotafuta uhuru ni Waislamu? Chama cha tani cha Waislamu? Lakini utawakuta vitabu vya kanisa vya kina Peter Smith ndio vinaeleza hivyo. Lakini historia ya shule, historia ya mashuleni, wapi vyuo vikuu, huwezi ukakuta waliotafuta uhuru ni aliyotafuta uhuru ni Nyerere, na Nyerere ndio kaleta nini? Amani. Kaondoa ukabila, kaondoa chuki. Wamesahaulishwa waliotafuta. Tumswalieni Mtume. Kitu cha kwanza walichokishughulikia ni nini ili kufanikiwa mambo yao? Kitu cha kwanza alichofanikiwa ukurasa wa 76. Ukurasa wa 77, samahani, 76 na 77. Waislamu yanauma hayaumi haya. Yanauma, lakini myamezee hivyo hivyo. Sasa hivi mwanze mikakati upya. Makafiri hawana lolote hapo. Tutawafanyia kazi tu. Sijui mmenielewa hiyo. Anasema mwisho sura hii inaonyesha umuhimu kati ya Nyerere na maaskofu. Alikuwa kama kiungo muhimu na utume na kanisa. Katika mapambano ya miaka 70, mara nyingi Nyerere alihimiza maaskofu kujiweka sambamba na ujamaa. Lakini aliwahimiza maaskofu kujiweka sambamba na ujamaa. Lakini kwa wakati huo amebadilika msimamo wake. Alitoa baraka kwa maaskofu kwa mawazo yao, kwa mwelekeo wao. Kwa hakika ushirikiano huo uliruhusu viongozi wa Katoliki kuwa na nguvu kiuchumi, kuwa na nguvu kiutawala, kuwa na nguvu katika taifa, hali ya kuwa taifa liko katika hali mbaya kabisa. Tumswalieni Mtume. Labda mhadhiri yuko mbele huko. Wewe ukitaka uhadhiri njoo nikukabidhi vitabu vyote hapa. Mimi nasema jamani, nasema maneno yangu mimi hapa. Nakukaribisha huko mbele. Alafu baada ya maswali haya mtu wa CCM naomba maswali. Baada ya somo hili likisha. Sijui umenielewa? Na sio wa CCM, mtu wa dola yoyote yule, awe rais, awe waziri, awe polisi, awe mwanajeshi, pengine siwamo humu. Naomba maswali. Sijui umenielewa eh? Naomba nini? Maswali. Sio natoka hapa Imani Petro wamemleta pale kwa sema CCM. Alafu wale CCM kawasema ukiwa CCM kafiri. Maana yangu sasa hivi ukiwa CCM sio kafiri. Ila haya ukiyasikia maneno haya kwamba CCM imeanzishwa kanisani, imepindua Uislamu, sasa hivi uking'ang'ania kwa CCM kafiri. Sijui umenielewa eh? Kwa sababu mlikuwa hamjui au wote, nani hakuwa CCM hapa? Wote hamkuwa CCM hapa. Sijui umenielewa? Sasa nakuonyesheni ushahidi, kila kitu ni chama cha kanisa kubomoa Uislamu na ushahidi, uongo kweli? Sasa uking'ang'ania kwa CCM we ni kafiri. Na hata kukuswalisha sikuswalishe, kafiri.
Sawa sawa, maana umeshasikia ujumbe.
Kwa sababu umeshasikia nini? Ila samahani, kama ujumbe hujamfikishia, kama ujumbe usimuite kafiri, usimuite, ila ujumbe umemfikia. Tunamsomea vitabu vya kanisa, Papa, kitabu cha Papa hakioni, anang'ang'ania kuwa kafiri.
Hata akisimama mbele ambia toka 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 toka, kafiri mkubwa. Sijui mmenielewa. Lakini hali ya taifa linakuwa nini Waislamu? Mbaya. Ndio ile niliyokuambieni, mnatafuta hata kiberiti wakati ule. Nguo zinatengenezwa Urafiki, nguo wakati ule zinatengenezwa wapi? Lakini anapiga marufuku nguo zikauzwe China, nyinyi mvalishwe mabalongo. Mali yote peleka Vatican. Mpaka ikawa kitendawili. Kitendawili tega. Nchi gani inayovaa matairi ya gari? Kenya huko. Sijui mmenielewa? Nchi gani inayovaa matairi ya gari? Uganda umekosa. Ethiopia umekosa. Tanzania umepata. Wakati kiwanda cha Bora kinatengeneza viatu, au sio? Wakati huo kiwanda cha Bora kimekufa, kijakufa. Kiwanda cha Urafiki, Muteksi Urafiki, akawavalisheni ile mibalongo ile na nguo zile za mpira, ukipiga pasi zinyoki. Nguo zote, mali zote peleka Vatican. Hawa mbwa tupaka hawa. Na ugali ambia na kondoo wangu na mbuzi wangu na ng'ombe wangu, kachukua midona mikasava ile na mihogo ile, ukila mnaenda kuhalisha tu. Huyu mtu habaya sana wa kanisa huo. Ndio akaja mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, kaona hali hii vipi? Akaanza na mesali moja ndogo sana, mesali yenyewe tena wabunge kwa changanya Diamond Jibril. Akasema wabunge nimewaiteni hapa, wazee wangu, vijana wengine wenzangu, na nimekuiteni hapa na kuulizeni, mimi nina mtoto wangu, mtoto wangu yule asubuhi mamake sikumwachia hela, mtoto wake ampikie nini chakula hii yale mchana, au sio? Sasa yule mtoto wangu sikumwachia mamake hela. Sasa nikaenda kazini. Nilipoenda kazini nikamkuta yule mtoto anakula nyumba ya jirani. Anapokuwa anakula nyumba ya jirani, nikachukua kiboko nikamchapa. Je, halali? Wabunge wamemjibu vipi? Si halali. Kama si halali, nawaambieni hivi, mimi serikali Nyerere kaniachia nchi haina senti, na mtoto wangu sikumwachia kitu asubuhi. Akila nyumba ya jirani ni sawasawa, makosa ni baba mie yangu. Si mmenielewa? Lakini sasa Nyerere kaniachia hakuna kitu, nchi haina kitu. Sasa nasema hivyo, mimi sina kitu na uwezo wa kuwalisha wanangu siwezi. Nikiwakataza wenye uwezo wasilete mali, halali? Wabunge wakamjibuje? Kama sio halali, mwenye uwezo lusa lusa. Na waulizeni sasa hivi mnatafuta kiberiti? Mnakula unga wa dona sasa hivi? Mnakula kasava sasa hivi? Si mmenielewa? Lakini na yule sasa baada ya kumtukana akaona natukano na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mimi nimeoza naongozwa na mkeo na nyinyi mnamuunga mkono. Sawa, mtu aliyoshiba halali yake kutukana. Wakati mnapanga mawe mliyasema hayo,